Yes, mambo vipi kama kawaida. Leo bwana nimefika maeneo ya Kinondoni hapa, maeneo ya Kino Studio, na right now niko na mrembo huyu Trisha dukani kwake, na dukani kama vile kuna matengenezo. Mambo shwari
Poa, fresh. Ipo kazi tu nyingi.
au sio? Na dukani hapa fundi yupo, kuko team nini tena,
Tunarekebisha kwa sababu tumeleta mzigo mpya, kwa tunataka kufanya vitu classic zaidi.
au sio? Labda kwa wasiojua dukani kwako hapo unauza vitu gani?
Humu dukani kuna vitu vingi, kuna magauni ya harusi, kuna nguo za kawaida, kuna nguo za watoto, za watoto wa kiume, wa kike, za mabibi, za mababu, yani nguo za kila aina, yes. Na pia tuna cosmetics, perfume, yeah.
Nikupongeze kwa kazi, unapambana sana Trisha.
Asante.
Au sio? Labda nikisema duka liko Kinondoni, ni hii sehemu ni kubwa sana. So mtu anafikaje hapa dukani kwako?
Hapa ni Kinondoni Studio, kona Mwananyamala, opposite na Kim Classic Wear. Duka la Kim afu la pili la kwangu.
Au sio? Sasa naona leo tunafanya matengenezo ili kuboresha zaidi, kuweka mzigo mpya kwa wateja. Lini pengine patakuwa pako sawa hapa?
Mpaka Jumapili duka litakuwa liko tayari, lishafunguliwa. Na mpaka hapa liko tayari, bado tu kupanga mzigo ya.
Au sio? So Jumatatu mapema kabisa watu wafike.
Wahi wakimbie kabisa. Kuna vitu vikali zaidi ya vikali.
Trisha, unapambana sana, tukiacha nguo, kuna wakati pia nilikuwa naona unauza keki. Vipi, bado ipo biashara ya keki au umeshaipotezea?
Ile ni biashara yangu ya kwanza, kwa hiyo haiwezi kufa, ipo. Yeah, na kuna ingine inakuja. Yaani hiyo zaidi ya hiyo.
Hiyo ni ipi tena?
Trisha Food Point. Yeah.
So mamisosi kama yote.
Kama yote.
Hiyo tunafungua lini?
Iko tayari pia, soon tutaizindua, tutakujulisha.
Au sio? Sawa bwana, niko na Trisha, mpambanaji, mjasiriamali, biashara kibao, kwenye mavazi yupo, kwenye chakula. So napenda kuona una hustle na ni mfano kwa mabinti wengine vile vile.
Yes, kabisa wa kuigwa.
Au sio? Sawa, lakini pia kingine ambacho kimenileta hapa tukiacha mambo ya biashara, kingine juzi kati hapa bwana niliona video mtandaoni, video yako, na ni kipindi ambacho ilitolewa hukumu kwenda kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai kule Kilimanjaro, Ole Sabaya. Sasa ile video kwenye peji za udaku, video yako ilienea sana, ikiwa inakuonyesha wewe uko hospitali, uko ndio uko hoi hospitalini, yani pressure wewe Trisha ndio pressure imepanda, alafu kwenye ile video kwa chini wakaweka picha ya kwako na Sabaya ya zamani kidogo.
Mimi Trisha.
So wakasema kwamba sababu ya Trisha kupata pressure, kuumwa vile kwenda hospitalini ni baada ya ile hukumu kutolewa. Nataka nijue kwanza ukaribu wako na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya ulikuwaje kwanza kabla ya kwenda mbele zaidi?
Kwanza hivi vitu unavyoniuliza hapa ndo navisikia kwako. Alafu nakuja upande wa pili kuhusiana na mimi na huyu mtu unaniuliza. Ni mtu ambaye tunaheshimiana, alafu ni kaka yangu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Okay. Ulikuwa mnafahamiana kwa muda mrefu?
Muda mrefu sana. So
Ni muda gani pengine mmeanza kuwa karibu kama mtu na sister yake?
ni muda mrefu. Ni muda mrefu, na hata kama unasema una picha sijui zimetambaa sijui, sidhani kama una picha zaidi ambazo nilipiga naye muda, yani muda sana.
Au sio? Ya, niliona kwenye peji nyingi za udaku picha yenu ya zamani kidogo, alafu kwa juu ile picha yako ya hospitali uko hoi. Yaani ujiwezi hoi.
Kwa mimi kuumwa, nimeumwa kwa sababu ya yeye kapata hukumu?
Ya, walisema kwamba baada ya ile hukumu ukapata pressure.
Hapana, sio kweli. Mimi niliumwa tu. Binadamu yoyote unajua anaweza kaumwa, hata unaweza kaumwa. Kwa hiyo mimi niliumwa tu kwa mipango ya Mungu. Na hata siku ambayo mimi naumwa ilikuwa ni tayari siku ya pili ndio inakuja kutokea mambo. Kwa hiyo siku nimeumwa mimi ni siku tofauti na yeye alikuja kupata matatizo ni tofauti.
Kwa hiyo uliumwa siku mbili kabla.
Yes, ni muda.
Okay. Okay. Ilikuwa ni nini kile? Ulikuwa unaumwa nini?
Naumwa kawaida. Ilikuwa tu pressure iko down, yeah.
Okay. Sasa watu wakasema hukumu ile imemfanya bibie kuwa hoi. Huko mtandaoni Trisha.
Wewe.
Kisha hujaona kwenye peji za udaku?
Sijaona, no, sijaona.
Nitakuonyesha hiyo video.
Sio kweli.
Alafu watu walikuwa sasa wana kumbukumbu, wakaweka picha yako ya zamani na mheshimiwa.
Ni zamani kabisa.
Amependa tu kuandika hivyo, lakini hakuna kitu kibaya mimi na yule mtu. Ni mtu wangu wa karibu ambaye tunaheshimiana. Yes.
Ilikuwa mmetembeleana, maana najua yeye muda mwingi yupo alikuwa kwenye majukumu yake ya serikali kule Kilimanjaro na wewe uko huku Dar. Wakati gani mlikuwa mmetembeleana?
Yaani alikuwa hawezi kuja Dar bila mimi kujua kama anakuja Dar. Na mimi hata kama nitasafiri kwenda kule lazima nitamtafuta, kwa sababu tayari alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni zaidi ya ndugu yangu, zaidi ya familia ya.
Okay. Sawa, siku mbili kabla ulipata pressure na shida nyingine ya kiafya. So baada ya kusikia kumetoka ile hukumu kwenda kwake, nataka nielewe teke yako ilikuwaje katika hili kwanza.
Kwanza hizo taarifa mimi nilizipata nilikuwa tayari nipo hospitali. Kiukweli kihali ya kawaida mtu ambaye tayari alikuwa mtu wako karibu na mtu ambaye mshawahi kuzoeana na kufahamiana lazima ushtuke. Mimi kama binadamu nilishtuka na sikuamini, ila nilikuja kuamini usiku nadhani baada ya kuona yale matukio kweli, nikasema hizi ni kweli. Lakini mwanzo nilivyoona vile vitu sikuamini kabisa. Lazima nishtuke, na lakini kushtuka kwangu so kulinifanya mimi ndo niumwe, hapana. Mimi nilikuwa naumwa kabla ya mambo.
Baada ya kuamini pressure ikuzidi, pengine magonjwa yakuzidi tena.
Amna, nilikuwa tayari nishalazwa, kwa hiyo sikuweza kutoka siku hiyo, nilitoka siku ya pili, lakini sio kwa ajili ya hivyo vitu. Yeah.
So kwa wale ambao wanaamini mrembo huyu alipata maradhi ya ghafla baada ya kusikia taarifa ile, unawaambia nini huko mtandaoni wale wadaku?
Du. Nisaidie uambie kitu.
Wewe ndio muhusika, maana waliweka picha mpaka video. Sasa ile video, hebu waambie eh?
Nakusikia wewe, sijaviona. Waamini kitu kimoja, vitu vinavyoandikwa mitandaoni sio vyote ni vya kweli. Ni wanatunga tu, kwa sababu mimi yule mtu ni mtu wangu wa karibu, ni zaidi ya kakaangu, ni kama babangu, na mheshimu, ananiheshimu. Kwa hiyo hata kama ingetokea nimeumwa labda kwa sababu ya kile kitu, sidhani kama kuna cha ajabu, sababu nilikuwa naumwa before ya hayo mambo, ila mimi na yule mtu ni mtu ambaye tunaheshimiana. Yes, na tuna uwezo wa kusaidiana kivyo vyote.
Nataka nijue hiyo siku pale kwenye hospitali mlikuwa wangapi kwenye ward ile?
Kwa nini yani?
Walikuwa na dada labda na mama. Nani alikuwa na kushoot?
Kunishoot zile ni video ambazo mtu ukiumwa tu hata wewe ukijisikia una post au una, lakini nashangaa kwanza ni video gani, lakini sidhani kama itakuwa hii nilivyokuwa naumwa labda ya zamani.
Hiyo inaonekana ya juzi kabisa Trisha. Mimi si nimeona, sina kuona ulivyo. Uko hoi.
Ya hata bado mimi naumwa, lakini sasa vitu unavyoniambia mimi nakushangaa sio kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini baada pia ya ile hukumu tuliona pia picha ya mchumba wake mtandaoni pia, na nataka nijue kama wewe na mchumba wake kuna ukaribu ulikuwepo, mlikuwa mnawasiliana, kwa sababu umesema ni kama kaka, ni kama baba. Wewe na wifi yako vipi? Mlikuwa mnajuana?
Mimi sijui kama ana wifi.
Wewe wifi yako yani mchumba wake yeye.
Okay. Mimi simjui.
Kwa nini umjui wifi yako wakati yule ni mtu wa karibu yako sana?
Simjui na hajawahi kunitambulisha mtu. Ya, mimi najua tu baadhi ya ndugu zake, marafiki zake, ya. Lakini hao wengine siwafahamu kiukweli. Hakuwahi, kwanza mimi na yeye hatunaga mazungumzo ya kuingiliana hivyo. Labda mimi nimwambie nina hiki, tuna mazungumzo tu ya kuheshimishana. Labda ingefikia stage ya mimi kumjua mtu wake ningemjua, lakini simjui. Na sijaona hata huo mtandaoni, kwanza sijaingia na muda. Sijui chochote ya.
So unajua tu ndugu zake na rafiki zake.
Simjui.
Lakini pia ni mtu wa karibu, unajua ndugu kama unamjua ndugu mpenzi pia wa kaka yako, ni vema kufahamiana naye hasa katika wakati mgumu kama huu, kupeana mawazo, kutiana moyo.
Okay, simjui lakini
So utapanga kumtafuta pengine kumtia moyo kwenye wakati mgumu
namtafuta nani?
wifi yako kupitia labda ndugu zake na kaka yako.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kututafuta, kwa nini mimi nimtafute? Mimi simjui, yeye hanijui.
Sasa kutambulishwa.
Basi tubaki hivyo. Hatujatambulishwa, sijui tutatambulishana. Baki hivyo, mimi simjui, anijui hivyo.
Bila shaka utaenda kumtembelea brother.
Of course. Yeah, hiyo ni lazima. Soon tena inshallah.
Okay. So umeenda labda umemkuta wifi yako, mtasalimiana au kwa sababu hujatambulishwa basi utamkazia?
Usizungumzie kama ndamkuta, kama ndakuta watu wengi labda nitawasalimia of course. Yeah.
Au sio? Sawa bwana, story mbili tatu hapo na Trisha, na of course nafikiri amejibu maswali ya watu wengi kuhusu kupata pressure baada ya hukumu kutoka na kuwa hoi kitandani. Unagalagala pale.
Mimi naumwa, yani mimi nina matatizo yangu tu na yananiumisha, naumwa. Lakini sikuumwa kwa sababu ya hicho kitu. Sio cha ukweli. Na huyo mtu anavyoandika sio unavyosema ni uongo. Yule ni zaidi ya babangu au kakangu. Ni tunaheshimiana, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, mfahamu hilo.
Bila shaka mlikuwa karibu sana, maana unavyomuaddress inaonekana kuwa ni mtu wa karibu sana.
Of course, yani nikiwa na shida anaweza kunisaidia au kama yeye ana kitu anataka kuniagiza hivyo tunasaidiana ya.
Au sio? Sawa. Kingine ningependa pia labda nijue kutoka kwako, ni muda mrefu sana kipindi kile na mshikaji wako Kabula ikaja katokea
Mimi mshikaji wangu.
Trisha, Kabula alikuwa mshikaji wako, kaja katokea mkazinguana.
Hapana, simjui. Sijawahi kuona kwanza
Nataka nijue mpaka sasa hivi yani ikoje, bifu limeisha, mko sawa au vipi?
mimi sina beef na mtu katika hii dunia. Labda wao ndo wana mabifu na mimi.
Kipindi kile na Kabula,
Simjui. Simjui, sijawahi kumuona, si hata hilo jina na kusikia.
Kabula wa jumba la dhahabu,
Kwanza hilo jumba la dhahabu mimi linaonyeshwa mimi ni mdogo. Nilikuwa mdogo. Kwa hiyo huyo mtu unazungumzia hapa ni bibi labda huko sasa hivi. Mimi nitamjuaje?
waigizaji wa jumba la dhahabu bado wapo kabisa, kina Koja, kina nani, umjui Miriam Kabula?
Sawa wanaume, mimi ndo na yukoje?
Kipindi kile mpaka kina Sudi Shilawadu akaja kukuoji usiku usiku kwenu.
Mimi?
Trisha wewe hapo Trisha.
Awesome. Hapana, labda kama ananijua mimi simjui.
Kwa mjui Kabula? Na wakasema kwamba kipindi kile Kabula alikuwa anaumwa. Umeona ugonjwa fulani hivyo, akasema Trisha mahusika yani wewe umepuliza.
Mimi? Hapana. Hebu tuongelee vitu vya biashara.
Sasa mko sawa?
Mimi simjui huyo dada. Sijui ni mama, mdada, mbibi, nani?
Mlikuwa washikaji hawa watatu, yani timu, yani wewe, Naima na Kabula. Naima unamjua?
Hebu tuongelee vitu vingine bana. Nini lakini mimi simjui mtu yoyote.
Kwa majibu yako ni kwamba bado anga lina giza, mawingu ni meusi.
Amna. Naima gani labda hebu nifahamishe.
Naima 55.
Namjua.
Ila na Kabula na sisi bado kuna umekunja. Sio kujua, unajua maisha,
Yule ni mtu unazungumzia. Hapo umeona unitajia Naima. Naima mimi ni age yangu. Kwa hiyo huyo mtu mwingine unanitajia ni mama yetu labda sijui bibi yetu. Kwa hiyo mimi simjui.
mshikaji wenu kabisa yani.
Mimi hajawahi kuwa mshikaji wangu hapana.
Kwa ambao labda hawamjui Naima, kama umeangalia tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa yuko mule, lakini pia kipindi kile zamani kwenye ngoma ya Diamond nenda kamwambie, Mbagala ile ni Mbagala. Mwisho mwisho pale Monde alikwenda kumchukua mrembo mmoja hivi mweupe, yule ndio Naima. Kwa hiyo walikuwa watatu, lakini nashangaa Trisha unamkataa Kabula.
Mimi simjui. Wewe una ushahidi gani ambao mimi tuko watatu mimi na wewe?
Mlikuwa kipindi kile wote mnaojiwa, walikuwa ni washikaji yani.
Hapana, sijawahi kujua mimi na hatuna ushikaji, yani sio hivyo, hatuna ushikaji. Yeah. Ila huyo mtu mwingine unitajia namjua.
Kabula. Kabula umjui kabisa.
Si huyo simjui, yeah. Huyo mwingine namjua, namuona.
Kipindi kile unajua ukizungumza mmoja ya mastaa wa filamu ambao alifanya vizuri sana kwenye hizi tamthilia ni Kabula. Kabula, jini Kabula, jina maarufu sana. Hujawahi kusikia jina hilo?
Mimi sijawahi kulisikia hilo jina. Ni nani yani, ni mfanyabiashara?
Ni actress, mwigizaji mmoja alifanya poa sana.
Hapana. Hamna. Itakuwa na age ndefu sana ndo.
Kwa kwenye pitapita yako yote, kwenye kuwa yako yote, hujawahi kusikia jina Kabula kwenye industry ya filamu?
Jui, sijawahi kumuona hata kumsikia. Ndio maana kama itakuwa kilomita zake ndefu ndio maana sijamjua.
Du.
Sijui kweli.
Sawa bwana, sawa, kuna shida. Sasa Trisha, tumalize malize bwana. Mimi of course na furahi nimekuja kukuona, kutembelea, japo nimekuvamia hapa nyumbani kwako, lakini ni amna. So wateja wako wanakupataje huko Instagram ili kuja kuona taarifa mpya mpya kuhusu biashara nini na vitu kama hivyo?
Okay, watembelee page yangu Of course na page mbili ambayo moja ni Trisha Home and Stylish na moja Trisha Lynn TZ. Humo utapata namba zangu za simu, lakini za biashara situmii mimi, za dukani. Kwa hiyo utapata kujua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na biashara zangu kwenye hizo page. Yeah.
Au sio? Umependeza bwana.
Asante.
Kwa hiyo Jumatatu mapema kabisa watu wafike hapa.
Yeah, tuna sale kubwa, yani nguo kuanzia 20,000, 10,000, yani unavaa unapendeza kabisa.
Kingine nilisahau, Trisha ulikuwa karibu sana na familia ya kina Diamond, Mama Dangote, nani kina Esma, kwenye shughuli zao ulikuwa unatokea sana. Siku hizi sioni uko karibu, vipi? Kuna shida ama?
Hapana, mimi sina shida na mtu. Tuko sawa, alafu
Nini tena, mbona unacheka?
hamna shida, ni tuko sawa, yeah.
Mbona unaongea kama vile kuna shida hapa katikati?
Yaani kwa nini iwe shida? Yaani mtu ambaye hatuingiliani, hatufatani, kwa nini iwe shida? Hamna shida yoyote. Yaani ile itabaki kuwa tu kama familia yangu hivyo.
Maana wewe na Mama Dangote na Esma watu fulani ambao mpo karibu sana.
Tuna tatizo na nawapenda sana, yeah. Yeah, hata Mama Dangote anajua nampenda sana.
Mara ya mwisho lini nimeonana na Mama Dangote au umeongea hata kwa simu?
Hatujaonana muda kidogo kwa sababu unaona wao wako busy na mimi niko busy, alafu hakuna kitu ambacho kitafanya tuonane.
Ba kwa njia hata simu, mama vipi? Nilikuona baby shower Tanasha, nilikuona kipindi kile Kwendalini pale na shughuli yake nilikuona.
Tunasalimiana ya. Hawana baya jamani, hawana baya, tuko sawa. Yeah.
Ni maisha, ni mishemishe tu eh?
Yeah, tunapishana tu mambo kwa sababu wenyewe wako busy ya biashara na mimi niko busy ya biashara. Kwa hiyo ipo hivyo, hamna kitu chochote kibaya.
Sawa, cha mwisho kwa wateja.
Waje tu kwa wingi. Pia nafungua Trisha Food Point kwa ajili ya vyakula vya kila aina. Nitaandika siku ya kuzindua hiyo ofisi na ni wapi, nitatoa maelekezo yote ili waweze kufika, ila hiyo siku mnatakiwa tumpendeze. Kula, kunywa, kila kitu free.
Bure.
Yes.
Mambo yangu hayo.
Yaani wewe
Yaani hiyo ndio sekta yangu hiyo. Sekta ya msosi.
sijali, siku hiyo kuna mabiriani, makuku, yani kila kitu.
Au sio?
Kinondoni sasa hivi nimefanya kama Ulaya vile. Yeah.
Kwa hiyo watu wajiandae, waandae matumbo tu.
Yani ipo hivyo. Mpendeze. Yani wewe vaa pendeza. Usigharamie chochote siku hiyo.
Au sio? Bwana, nafikiri taarifa imefika na ujumbe umefika. Japokuwa tarehe ndio umesema utapost Instagram eh?
Post ya kwenye account yangu ya
Ambapo ndio wanakupataje? Trisha?
Trisha Lynn TZ.
Trisha Lynn. Okay, maana wewe kuandika inaweza kuwa shida hiyo Trisha Lynn. Wengine hakuna underscore ni.
TZ ya kawaida tu. No, hakuna underscore. Yaani ukiandika tu hiyo lazima nitokee. Trisha ni mmoja. Au kuna mwingine?
Zipo ukiandika Mama Trisha anakuja kama wote.
Wa, Trisha ni mmoja.
Trisha ni mmoja tu, rafiki yake na Kabula.
Na rafiki wa design hizo, samahani sana. Marafiki zangu mimi wote wana kazi za maana, wana hela, wana magari, wana majumba.
Kwani Kabula ana kazi?
Kwa hiyo hao watu wengine wanatajia mimi siwajui bwana wewe. Hebu niache kwanza na kazi.
Basi poa Trisha, nashukuru kwa time yako na nikutakie kazi njema.
Haya, karibuni sana. Ndio hivyo. Na Jumatatu tuje nunue perfume.
Shida limeisha hilo. Niite Esco na baki na sisi.